Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Natoka shule naelekea nyumbani kunywa chai. Nilipofika hapa bonde limejaa, kwa hiyo tunatakiwa turudi shule. Kurudi tena nyumbani ni saa 9.
Ni mwanafunzi Asma Hemedi wa shule ya msingi kwa Kivesa wilayani Handeni mkoani Tanga akieleza adha waliokutana nayo baada ya kushindwa kuvuka mto kwenda nyumbani kwa ajili ya kupata chakula baada ya eneo hilo kujaa maji. Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati, ambaye pia alikwama kwenye mto huo, anatoa agizo kwa walimu wa halmashauri hiyo.
Ushauri wangu kwa walimu ambao ndio wanakaa na watoto muda mwingi mashuleni, wanapoona mvua imeshaanza kunyesha, wasiwaruhusu watoto mpaka wajiridhishe kwamba kwenye makorongo yetu yaliyo karibu na mashule ama wanakopita watoto hakuna mafuriko. Mfano mdogo ni kama sasa hivi wamewaruhusu watoto wakipita kama hakuna watu wazima, tafsiri yake wanakwenda kupata madhara na mwisho wa siku tunakuwa na misiba ambayo tungeweza kuiepuka.
Akielezea kuhusu athari ambazo wanaendelea kuzipata kutokana na mvua hizo, Salma Nasoro, mkazi wa wilayani Handeni, amesema licha ya changamoto ya madaraja kujaa maji, nyumba yake tayari imebomoka kutokana na mvua hizi.
Natoka mjini kuchukua biashara. Sasa hivi ni hapa nimekwama kwa sababu ya maji yamejaa, na nyumbani nimepigiwa simu, nyumba yangu imeanguka kwa sababu ya mvua na maji yamejaa, siwezi kupita.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Ruben Kwagilwa amefanya ziara ya kuwapa pole waathirika hao, na hapa anatoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini pale wanapokuta mito imejaa.
Kwenye mabonde ambako maji yanatiririka kwenye kipindi cha mvua, ni vyema kama mvua imekukuta upande wa pili, subiri kwanza maji yatiririke, yapungue ndio upite. Uwe kwa miguu, uwe kwa baiskeli, uwe kwa pikipiki. Usijaribu kuyavuka maji ambayo bado yana nguvu yanatembea. Popote kule ambako mvua ikikukutia, tulia huko, maji yatiririke, halafu tutaendelea kupita. Tuwe na subira.
Mtazamaji, nyuma yangu ni daraja linalounganisha kata ya Kwenjugo pamoja na Chanika likiwa limefurika maji, hivyo kuzuia mawasiliano kati ya maeneo haya, ambapo kama ulivyosikia wanafunzi na wananchi kushindwa kuvuka kwenye eneo hili. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.